Leta hapa tujue nini kinachoendelea, alafu mengine tutazidisha hapo mbele na kuwapa nafasi ya kuuliza maswali moja baada ya mwingine ili kuweza kuendelea na shughuli. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Wasafi WCB DiamondPlatinumz ili atueleze nini kilichotufanya tuko hapa leo. Asante.
Nashukuru sana kiongozi wangu, bosi wangu Bwana Salam Mendes. Habari za mchana mabibi na mabwana. Waandishi, mambo vipi? Kwanza tuwashukuru sana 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 kwa uitikio wenu mkubwa, na siku zote mmekuwa mkituunga mkono, mkitusupport kwa nguvu kubwa sana, na kila mara tunapokuwa tuko na press mnakuja kwa wingi, tunalithamini sana na tunawashukuru sana. Kubwa japo wengine pia wataelezea tofauti tofauti, lakini kulielezea kwa mkusanyiko au kwa kulijumuisha kwa pamoja, kubwa zaidi ambalo limetuleta leo hapa ni kutangaza rasmi, kuanza rasmi na kutoa taarifa rasmi juu ya siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 pale Mlimani City katika shughuli rasmi ya shukrani kutoka kwa Bi Zuchu kwa mapokezi makubwa ambayo watu wamempa. Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kuutangaza muziki. Muziki hawezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum, tutakuwa Mlimani City pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti wenye vipaji, wenye uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinazidi kwenda, kadri tunazidi kutambulisha, na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana, kwanza mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa, lakini sio baraka ya kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kuna sababu mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu mmesupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo mmenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti waliokuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo media Wasafi Media. Nashukuru.
Tunaanza Wasafi Media, kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonyesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa tena mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukapata hiyo riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu aweze kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo kina Sanya, wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Mwalimu Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Kwa kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Halo, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndio mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yeye anaandika storybook. Ana vitu mwanzo tulikuwa. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane. Lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya team, lakini anatakiwa na manager yake yeye mwenyewe personal ambaye yupo naye mpaka sasa. Tunamtaka huyu mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uongozi mkuu wa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza kwa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengeneza ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana, kabla hata kufika katika hiyo siku yenyewe, nawashukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana, na asingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kusupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunawashukuru sana. Na kiukweli hatuwezi kusema tumepanga makubwa, lakini tarehe 18 tunataka tuwe shukrani kweli kweli. Tuwaambie kwamba hamkukosea kumsupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito mliokuwa mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya habari ni ngumu sana. Mimi ni mwanamuziki, lakini sasa hivi kama mwanahabari, kwa sababu ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Kuna kuwepo na shiriki katika mambo ya habari, anatakiwa aende. Changamoto zenu mnawezekana mkazani msijue, lakini changamoto za wanahabari nazijua sana. Wanahabari walali wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaenda kuifuata habari, yani ni sehemu ambayo ni ngumu kufika kwake, ni tabu. Na hata wanapofika, japokuwa watu wakisimamaga hapa kwenye hadhara wajifaga kama tunawashukuru sana, lakini wakiwa kwenye ground hawaheshimuki hivyo kama wanavyoheshimiwa wakifika kwenye kamera hapa. Uongo kweli jamani? Kweli mnaenda mnatesekaga sana. Ufikaji wa sehemu, sometimes hoteli mtazolala, sometimes treatment mnaipata. Mimi nimejifunza, nimejua hayo baada ya kuwa na media, nikajua du, kuna kazi ngumu, lazima pia tuhakikishe na sisi tunaboresha, sio tu kama media, lakini kupaza sauti, wanahabari waheshimike na pia thamani inayotakikana. Taniwe lazima kama nimekosea viongozi wengine au watu wenye makampuni wengine, Lakini nikiwa kama sasa tu sio tu mwanamuziki, mkurugenzi wa media, lazima nipaze sauti kuhakikisha kwamba thamani ya mwanahabari pia inathaminiwa sana. Na miongoni mwa watu ambao tumewapangia kila namna kuhakikisha kwamba shukrani zao zinakuwa ni nzito ni wanahabari. Siku hiyo pale wamefanya kazi kubwa sana. Mtu nyumbani hawezi kukaa nyumbani kwake akaiona tu nyumba nzuri pasipo mwanahabari. Sisi tunashukuru sana, na siku hiyo itakuwa ni Jumamosi, lakini mavazi of course lazima yakae kihadhi, kwa sababu mmeupa hadhi muziki wake, mmeupa hadhi muziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya muziki, na sisi tunawapa hadhi na tunafikiri siku hiyo mavazi tutakayovaa pale yakae kihadhi. Maana tulipoingia leo kidogo milegezo tumeweka pembeni. Dress code itakuwa ni black and gold, ukichanganya na white kidogo sio mbaya, na itakuwa ni usiku, class event, watu kukaa, kutakuwa kuna table pale, kutakuwa kuna wageni wengine wanaalikwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumepanga kabisa kusiwe kuna kiingilio chochote, lakini tukasema kwamba kuna mtu mwingine anaweza ukasahau kumwalika naye akataka kuja. Jamani, uongo au kweli? Kuna mtu mwingine anawezekana kuwa umedhamiria kumwalika lakini ukamsahau kibinadamu, au ukanijua mimi Diamond ukanipa mwaliko, lakini pengine na dadangu ambaye pia hujui naye angependa kuja. Sasa namfanyaje? Kwa japo ni event ya kualikwa, lakini nitaweka nafasi ndogo zingine za watu kulipia. Na katika kuulinda uthamani kama tuliozungumza, pia viingilio vitakaa mazingira kidogo yalikuwa yamechangamka. Kiingilio cha kwanza kitakuwa shilingi 50,000, kiingilio cha pili VIP 100,000. Lakini pia kitaka table, kuna table ambazo zinaanzia kuna milioni. Kwa wale wapenda mbwembwe kuna meza za milioni 3, kwa wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Lakini yote katika kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri na shukrani nyingine iende kwamba mziki siku hizo Bongo Flava umekuwa unathaminiwa na watu wa class tofauti tofauti, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo wa kipato cha kati, kipato cha chini. Lakini pia hata mziki wa Zuchu licha kwamba vijana wamempokea sana, lakini watu wazima pia wamekuwa wamempenda sana sana sana. Na ni jambo la kushukuru sana, kushukuru sana. Na kwetu sisi itakuwa ndio performance yake ya kwanza. Na of course ukizungumzia performance Afrika, ukitaja Afrika performance ya kwanza inaanza kutoka sehemu gani? Watakwambia Tanzania. Watanzania sisi tunaongoza kwa perform sasa hivi Afrika. Zamani alikuwa P Square. Ni kweli kabisa, zamani alikuwa anaonekana kina P Square na perform, ila sasa hivi inapokuja performance, heshima ya kwanza inaenda Tanzania. Na katika hilo lazima tulitetee pia katika usiku wa Zuchu. Mimi nitakuwepo pale. Licha ya kwamba yeye mwenyewe pia atawaelezea ana role model wake ambao pia anawatazama kwenye perform, lakini mimi kama kaka yake pia nitahakikisha kama naweka nguvu performance anayoifanya iwe performance kweli kweli, ili akazidi kuwapa heshima wanawake, ili watu waone kama mwanamke ukimwezesha kweli anaweza, na tufute zile zama za kwamba eti muziki wanatakiwa waongoze ni wawage wanaume tu, ili watu waamini kabisa kwamba pia kwenye muziki unapotaja top 3 au namba 1 inaweza. Na mimi nafikiri hiyo ndio Tanzania ambayo hata Mheshimiwa Rais anaitaka, sisi wa Tanzania tunaitaka. Thamani ya mwanamke isiyo tu inazungumzwa kwenye midomo, ionekane. Na sisi kama Wasafi tumesema kwamba tutahakikisha kadri ya uwezo wetu tunalipigania hilo. Pengine upande wa stage, upande wa sound, upande wa decoration, vitu vyote tumeuzingatia.
Tutahakikisha unalinda hadhi na heshima ya nchi ili watu waone kweli kama Watanzania wana uwezo mkubwa. Lakini pia upande wa performances, nadhani mliona kwa mara kwanza tu pale alikuwa anafanya katika siku zetu za launch. Tumempika, amepikika Zuchu. Tunaamini atatuangusha, na kama akituangusha ndio ufuti wake sisi tunafutia pale pale. Sisi ndugu naye unaishia pale pale, kwa sababu hawezi kwenda kutuzalisha kule Azam. Kiongozi wangu, kama niendelee. Ningeomba nikabidhi tena, labda baadaye kwenye maswali ya watu wengine nitarudi tena. Jamani, nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana ndugu DiamondPlatinumz Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa maneno yako machache na yenye kutia nguvu katika sanaa ya muziki wa Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaelewa kuwa sasa hivi kilichotuleta hapa ni kuwa usiku wa Zuchu tarehe 18 Jumamosi.